Naam, bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad ibn Abdillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'du, ndugu yangu mtazamaji, bila shaka umestafidhi, umepata kitu muhimu kutoka kwa Alhabibi ndugu yetu kipenzi chetu Sheikh Uthman Michael. Mwenyezi Mungu amhifadhi na amchunge insha Allah. Mashallah. La kwangu mimi leo nilikuwa nataka nisisitize tu, kuna mtu ameuliza katika mambo yetu haya kueleza tiba miti, tulizungumzia mti mkuu ule kama vile unatumika pia hata kukinga baadhi ya maeneo na mazingira. Mtu mmoja akaniuliza akasema, je, hii sio shirki? Lengo langu niliseme hili tu, alafu baada ya hapo tuwakaribishe makari watupe vitu inshallah. Ndugu zangu watazamaji, unajua mara nyingi huwa nasema hii miti ambayo imeelezwa na Sheikh Uthman Michael na miti mingine yote Mwenyezi Mungu ameileta kwetu kwa sababu ya usaidizi. Hakuifanya kwa ajili ya kuleta oksijeni peke yake, la. Kila siku unasema hivi, miti hii ukiitumia hujafanya shirki, isipokuwa bado uko ndani mle mle, madamu moyo wako unatawakali kwa Allah. Sasa unapokuambia kwamba kuna baadhi ya miti inapambana na uadui, tafsiri yake ni kwamba ile miti yenyewe Allah ndiyo kaweka nguvu maalum kwenye ile miti ili sisi wanadamu tutafute usaidizi na shifaa kupitia miti hiyo. Bado yeye ndio anasimama mahala hapo. Na ndio maana ukimeza leo Panado, kichwa kikiuma, unachukua Panado hali ya kuwa unayakini kwamba na kwenda kutuliza kichwa. Je, ni shirki hiyo? Hapana. Panado pia ni mti, au unahisi nini labda mtazamaji? Panado, sijui metronidazole, sijui nini, zote hizi ni miti. Mungu ameweka nguvu maalum ndani yake. Miti hiyo ikaue vidudu vya malaria, miti hiyo ikaue vidudu vya typhoid, miti hiyo ikaongeze CD4 katika mwili, miti hiyo ikaue vidudu vya TB. Ni nguvu ya Mungu, bado hujafanya ushirikina. Sasa tukaeleza kwamba mti mkuu mtu anapokwenda kuutumia faida zake, mtu akipigia deki lile eneo au akaoga au akatia kwenye mafuta, mfano ule unga, alafu wakati wa kuingia dukani akapaka walao mafuta mkono wake, chukua mafuta ya zaituni tu akaweka akapaka mikononi namna hii, tafsiri yake pesa haramu za wenzetu wale wajanja wajanja wanaitwa chuma ulete, huwezi kupokea. Na ikitokea mtu kaja na pesa hiyo, utamgundua kwa jinsi atakavyopata shock, wasiwasi baada ya wewe kumkaribishia mkono wake ambao umepaka mafuta ambayo umechanganya mti mkuu. Ni vitu vya ajabu sana vilivyomo katika mti huu. Nilimkuwa namueleza shekhe hapa kuna jambo ambalo liliwahi kutokea siku za nyuma kama miaka 4 hivi katika mikoa, kuna sehemu inaitwa Manyara, kijiji kinaitwa Gedamara. Tulifanya muhadhara pale na jamangu mmoja marehemu Sheikh Imani Petro kipindi hicho. Sasa wakati tunatangaza dawa fulani, mimi kipindi ndio series atuelezee huu mti mkuu na shida zake na kazi zake. Tunafanya sisi, tunatia kwenye mafuta, tunatia hivi. Kijana mmoja alikuja kueleza yeye anaota anaingiliwa, kijana wa kiume wa form 4 kumaliza, anaota anaindewa na mwanamume ambaye sura yake mwanaume kia hawezi kumuona sura yake, lakini anamuendea. Mchezo huu umedumu zaidi ya miaka 3. Alipokuja kushtakia jambo hili, mimi na wenzangu tukasema, jamani, hili zito mnasemaje? Wenzangu wakasema, wewe si unasemaga kwenye hiyo dawa kuna siri yako, mpe hiyo hiyo, Mwenyezi Mungu ataonyesha muujiza, labda huenda Mungu anataka kutoa funzo hapa. Wallahi ndugu zangu Waislamu, alikwenda kutumia hiyo dawa. Kipindi hicho tumeficha mti mkuu, hatuuelezi, tunaweka tu kwenye dawa mbalimbali kwa ajili ya watu wakipata usaidizi, nasi tunapata vya kwetu, maisha yanaendelea. Wakishukuru pia nasi tunalipwa na Mwenyezi Mungu. Sheikh Uthmani, yule kijana alipoenda kupakaa yale mafuta ambayo yametiwa mafuta ya zaituni ndio ilikuwa madamu ndani yake kuna ule mti tulikuwa tumeweka. Alipokwenda kupakaa, alipolala usiku, tukamwambia ukilala usiku baada ya kupakaa mafuta haya, mlaani sheitani, sema bismillahir rahmanir rahim mara 7, mswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 7, alafu jipakae mafuta haya, lala, utakuja kujua tu nini kinachopelekea. Na ikitokea umepata nafasi Mungu akuonyesha kitu, kamata mkono usiachie. Ndugu zangu watazamaji, kilichotokea, tulipigiwa simu sisi saa 9 ya usiku.
Mama anapiga simu analia. Nini unalia mama? Sema na kuombeni tafadhalini, njooni mashehe, njooni mshuhudie aibu hii, njooni, sijawahi kuona aibu kubwa kama hii. Tumeelekezwa wapi? Usiku huo na wenyeji na imamu kakagongewa, tukaenda. Kufika pale tunakuta baba mzazi wa yule kijana ndiyo kashikwa, kang'ang'aniwa na kijana. Kijana analia, mama analia, hakumuacha. Mzee yupo utupu, hana nguo hata moja.
Allahu akbar.
Sasa nini kilichoendelea? Mzee aibu, naye kainama chini analia, taa imewashwa, mashehe wamejaa na mke wake yuko pale, ni aibu. Mzee tunamuuliza nini kilichopelekea mchezo huu umfanyie mwanao uliyemzaa? Akasema, mashehe wangu niombeni mnisamee, mambo ya kazi, mambo ya biashara. Nilipewa utaratibu huu na mganga huko Songea, kaniambia nikifanya hivi kwa mwanangu na kuwa tajiri, hakuna kunishika katika mkoa wa Manyara. Sasa washirikina wanafanya mambo haya, lakini Mwenyezi Mungu alivyokuwa ajabu, kupitia miti hii hii ameweka usaidizi. Ndugu zangu, hivi vitu sio ushirikina, vitu hivi Mungu amevitengeneza kwa sababu sisi wenyewe tupate kunufaika. Ikawa ni tangazo, kwa kweli hatujaweza kunyamaza. Ehe, haswa mimi kwa naongea sana kwenye muhadhara, nimesimulia. Unamstiri Muislamu wa vipi wa hivyo? Tuseme ndio masatara muslima, ndio hiyo. Huyu ni mchawi, anasirika vipi Sheikh Uthmani? Huwezi kumsiri mtu hivi. Tuitangaza kwenye muhadhara, polisi wakasaidia, tukaachaga mambo ya mahakama, si nini, serikali haielewi, sijui ucha Mungu, nini uchawi, tukayaacha huko. Lakini jambo lilitokea kwa aibu kubwa. Baba mzazi anamuingilia mwanawe kichawi, kapewa uganga, kuna mganga kwamba ndio watapata utajiri. Sisi tunapiga vita vitu hivi, waganga wa staili hii kwa dini yetu hawatakiwi. Hivyo basi watu warejee katika tiba sahihi, watu wafanye vitu vya msingi. Kwa hivyo nisisitize tu kwamba kufanya hivi sio shirki, ila bado uko ndani ya himaya yake Allah. Mungu yeye ndio kaweka hiyo nguvu kwenye huo mti. Ndio maana marehemu mzee Sheikh Mzee Isa Mgalavasi, yeye alikuwa watu wakirogwa, anachukua gome lile, anakata namna hiyo, anamlewekea mtu. Kipindi kwa utaalamu wa kusaga alikuwa hana yeye, anamlewekea mtu, akimlewekea mtu wa kinywa, uchawi umebatulika. Akapata umaarufu Iringa, Kidabaga, Pomerini, akawa mtu maarufu sana. Sasa Mwenyezi Mungu kajalia sasa hivi mti mkuu unapatikana, lakini kwa shekhe hapa umewekwa kwa jina la Kail Misar, sio Rujum.
Rujum kain.
Ukiuliza hivyo kwa Sheikh Uthmani utaupata kwa jina hilo. Mimi ukinitafuta sema tu mti mkuu, jambo limeisha. Na watu wameng'ang'ana, nataka lile gome, nataka lile gome. Msije mkazua mabalaa huko makwenu. Ila nilitoa angalizo siku ile, mtu mmoja amelifanyia kazi, wamepata mafanikio. Ile niliyosema siku ile kwamba tieni, mkiona kwenye ukoo mnaishi kwa bughdha, ili mpate kusafiana nia, chukueni mti huu, tieni kwenye, pikeni ugali. Morogoro sisi tunaita ngandulo. Ngandulo ni ule mahindi meupe. Kule sisi kijijini Morogoro kwetu, Habibu, kule kwetu sisi tunachukua yale mahindi yanalowekwa baada ya kukobolewa. Yakishaloweka tayari yanatoka vitamini yote. Alafu yanaanikwa, ndio yanasagwa, yanakuwa unga mweupe kama kanzu ya Sheikh. Ehe, ule unga hauna vitamini kitaalamu, lakini ndio tunaupenda Waluguru, tunaita ngandulo. Sasa ile unga ule sasa ukipikia ugali ukaweka na hii dawa, alafu mkaitana tuleni kifamilia, mchawi hawezi kula, na akila akienda kugusa vitu vyake hatoboi. Alikuwa anafanya hivi marehemu bibi mmoja alikuwa anaitwa Kalembwana, kipindi si hatujui kama ndio hiyo, lakini Mungu baadaye katoboa siri hii. Uganga kule kwa bibi umekufa, kwa sababu kila mtu anajua sasa hivi kwamba kumbe ni mti mkuu unafanya habari hii. Kwa hivyo ndugu zangu, inshallah, na wengine wanauliza mti mkuu ndio jina lake lingine nini? Mimi sikuficheni, sipendagi kuongopa, na ndio tulivyo sema, tumeamua hivyo na Sheikh Uthmani, vitu vyote ni bayana. Mti mkuu sisi jina lingine hatujui. Marehemu Sheikh Mgalavasi aliniambia huu ni mti mkuu. Ukiwa na mti huu una himaya ya unawamiliki wachawi hawakusumbui. Ndio maana nikawaambia hata waganga wengine walikuwa wakificha chini ya tiles kwenye nyumba za watu, nyumba hiyo inakuwa haichezewi na wachawi. Lakini nikupe siri, ukipata hii hata ukiweka kwenye wallet yako Wale chuma ulete hawachukui kipande tu namna ikata cha mti mkuu kipande au ule unga chukua ufunge kwenye nailoni hivi kidogo vizuri, usisambae, tia kwenye wallet. Hazichukuliwi pesa hizo kishirikina na mshirikina yoyote. Kwa hivyo ndugu zangu, nilikuwa nasherehesha tu hili Sheikh Uthmani likae wazi, watu wajue kwamba sio ushirikina. Kutumia matukufu ya Mwenyezi Mungu sio ushirikina, bali tuko mle mle katika kutafuta radhi za Allah Jalla Jalaluhu, na sisi ndio tunapiga vita zaidi ushirikina. Mwenyezi Mungu atuhifadhi, atubariki na wajalie Sheikh Uthmani wagonjwa wetu vitu tunavyowapa viwasaidie kwa idhini yake Allah, ili mradi maisha yaendelee kuwa na amani. Wachawi wanasumbua watu, watu wanakosa raha duniani kwa sababu yao. Mwenyezi Mungu inshallah, na wachawi pia Mungu awape taufiki warejee kwenye njia. Tauba iko kabla ya umauti wao. Wallahu waliyu salihin, alkamalu lillahi, wassalamu alaikum wala afwa minkum.